Wakati huo huo, Rais William Ruto amesema serikali yake haitaruhusu maandamano ambayo yatatumika kuhujumu shughuli za serikali. Akizungumza muda mfupi baada ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kutoa makataa ya siku 14 ya kuanza maandamano, Rais Ruto amesema serikali ya Kenya Kwanza haitakubali vitisho vya maandamano na kuwataka viongozi wa upinzani kuheshimu katiba. Rais alizungumza katika eneo la Korogocho, kaunti ya Nairobi, alipozindua kamati itakayohusika na kusafisha mto Nairobi.
Na wasituuzie uoga. Sisi sio watu wa kuuzia uoga. Tunaelewana? Kila Mkenya ako na haki katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa Korogocho na watu wa hapa Ruaraka? Sisi malengo yetu, mpango yetu ni kuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele. Na ati wanataka kututisha na maandamano. Watafanya maandamano mpaka watachoka, kwa sababu tunawaambia hatuwezi kukubali. And let me say, for the avoidance of doubt, that Kenya is going to be a country run on the basis of the rule of law and the constitution.